Jumamosi tulivu, siku ambayo wanakabumbu wanasoka wanatarajia kuona michezo kadhaa ikichezwa kunako michuano ya NBC Premier League ambayo itachezwa hii leo. Michezo mitatu itachezwa katika viwanja tofauti ambapo macho ya Watanzania na wapenda soka watakuwa wakifuatilia michezo hii ambayo itaweza kupigwa hii leo. Lakini mchezo wa kwanza ni Mtibwa Sugar ambao wao watacheza dhidi ya Tanzania Prison, Coastal Union dhidi ya Wekundu wa Msimbazi, Wekundu wa Msimbazi wakiwa katika ardhi ya ugenini huko Tanga. Lakini mchezo wa tatu itakuwa ni Dodoma Jiji dhidi ya Geita Gold. Sasa mimi ni Karibu Mashaka, nipo hapa na mchambuzi wangu niweze kuangazia kile ambacho kinaweza kutokea kunako dakika 90, hususan tukianza na mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao mara baada ya kupoteza dhidi ya Tanzania Prison wanaenda kukabiliana na hawa Coastal Union ambao wamekuwa na nyakati nzuri mara baada ya kulazimisha sare klabu ya Azam FC katika dimba la Azam Complex kwa goli 1-1, goli ambalo Azam FC walisawazisha kunako dakika za jioni. Naam, nipo naye hapa Beni Misana. Beni, Simba baada ya kupoteza katika uwanja wa nyumbani wa Jamhuri pale Morogoro, wanaenda tena wanashuka dimbani kuzitafuta alama tatu za kupambania ubingwa kama wanavyosema. Mara baada ya kupoteza wanaenda kucheza na Coastal Union ambayo imetoka kutoa sare Beni na Azam FC, klabu ambayo pia ilikuwa kwenye chain ya kugombania ubingwa. Tutarajia mchezo huu utakuwa mwepesi au mgumu kiasi gani Beni? Coastal Union imebadilika kwa kiasi fulani mpaka sasa tunavyozungumza kwa nafasi ya 4 ikiwa na alama 27.
Coastal Union wamebadilika kweli, tofauti na ambavyo walianza ligi. Ni miongoni mwa timu ambazo zimebadilika, wakiwemo Coastal Union, wakiwepo Tanzania Prison, Ihefu, ni miongoni mwa timu ambazo hazikuanza ligi vizuri, lakini sasa hivi miongoni mwa timu ambazo zinaonekana kama zimeshasahisha makosa yake, zimerudi kwenye ile ubora ambao watu wengi wanaotegemea na kwenye ushindani ambao watu wengi watamani kuona hizi timu zikiwepo nazo sasa kwenye ligi kuu.
Naam. Vizuri. Okay.
Na Coastal mchezo kama ulivyozungumza wataka kudraw na Azam, timu moja kati ya timu ngumu sana kwenye ligi. Azam na Coastal wameenda pale Azam Complex wakisawazishiwa bao lao ambao walikuwa wanaongoza dakika ya 80 na nadhani 85 hivi wanasawazishiwa.
Dakika 80 na kitu.
Kwa hiyo kwa mustakabali huu unaona ni namna gani ambavyo mechi ni ngumu, lakini Simba ambao ndio wageni wa mchezo wa leo wanatoka kupoteza dhidi ya Tanzania Prisons katika mazingira ambayo watu wengi sana hawakutegemea.
Tanzania Prison.
Watu wengi waliamini kwamba ni Simba ambayo imesharudi baada ya nyuma yake kutoka kupata ushindi wa idadi nyingi sana magoli tena kwenye michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ukitazama namna ya matokeo ya timu zote mbili ndo unaleta ugumu wa mchezo ambao tunaozungumza leo kwamba Coastal wanaweza kawa pengine kwenye kiwango bora na kuwapa tabu sana Simba.
Naam.
Lakini Simba changamoto kubwa inaweza ikawa ni namna ambavyo shinikizo la pressure huku nje ya uwanja namna lilivyo, kwamba mchezo ambao wanahitaji wapate matokeo kivyovyote vile ili kurejesha hali ya utulivu kwenye nini, kwenye klabu, kwa sababu hawa miongoni mwa wale title contender kwenye nini, kwenye mbio za ubingwa wakiwa wanapambana kutafuta nani na Young Africans.
Okay. Naam. Naam, tukiwa tunaangazia bado mchezo huu. Mchezo huu Simba nashuka dimbani wakiwa hawana kocha mkuu Abdelhak Benchikha ambaye taarifa zinasema ameondoka kozi nyumbani kwa Algeria.
Yeah. Na, yeah.
Kukosekana kwake pengine kama head coach, kocha mkuu, kuna kitu chochote ambacho kinapungua kunako benchi la ufundi la Simba kuelekea mchezo huu muhimu kwao?
Sio kocha tu, nimeona jana kocha msaidizi Suleiman Matola alitoa ya kukosekana kwa Inonga ya yes.
Alithibitisha pia na kukosekana kwa Enoch Inonga Baka Varane.
Kwa hiyo watu waliokosekana ni muhimu kwenye kikosi, lakini waliobakia na wenyewe ni muhimu kwenye kikosi. Sasa inakuja kwenye issue ya uhitaji kwamba ni kipindi ambacho Simba alihitaji wawe na Benchikha ili awe kiongozi kwenye kutuliza pressure. Tunafahamu hata nyumbani mama au baba au yani kichwa cha familia kikitoka, utulivu unakuwa haupo kama hawa watu wawili wakiwepo. Umeona kwamba baba akiwepo yeye anakuwa na control kila kitu bana, mbona huko hakuna utulivu, shida nini?
Okay.
Lakini Simba hawana Benchikha, na ni kweli utulivu utakosekana kwa sababu timu zote mbili, kwa sababu Simba wanahitaji kuwa na kiongozi ambaye atatuliza hali ya hewa, kiongozi ambaye ana experience, ambaye kwamba timu ikitoka kushinda na kukiwa na pressure nje anaweza akaituliza vipi.
Okay.
Hicho ndio kitu ambacho Simba walikuwa wanakihitaji kwa wakati huu, lakini bahati mbaya iliyoje ni kweli anakwenda kusoma kozi, kama anakwenda kusoma kozi kweli Kilichopo hata waliopo wana uwezo wakafanya hivyo. Kuna Suleiman Matola, lakini vile vile kuna wale wasaidizi wawili ambao Benchikha alikuja nao kwenye wakati anatambulishwa, ni kweli wanaweza kawa msaada mkubwa. Kwa hiyo kuondoka kwake anaweza kaacha program, kwa sababu tunaamini kwamba mpira sasa hivi ni teknolojia. Mwalimu anaweza kukaa nyumbani akawa anatazama mechi, anaambia fanyeni hiki, fanyeni hiki, fanyeni hiki. Sasa hivi teknolojia imekuwa. Kwa hiyo kukosekana kwake labda hayupo kimwili, lakini kiakili, lakini kisayansi, kiakili bado yuko kwenye vichwa vya wachezaji. Nadhani baada ya mchezo alizungumza na wachezaji kwamba tunahitaji kufanya hiki na hiki kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Coastal. Tunacheza ugenini na mchezo ambao tunategemea kuwa ni mchezo mgumu, kwa sababu Coastal na wenyewe wanataka pointi 3 ili kuendelea ku maintain nafasi waliopo na kupunguza ile pressure ya kushuka nini ya zile harakati za kutokushuka daraja.
Naam, Coastal Union Beni wanaenda kucheza na Simba ambao waliwafunga katika mchezo wao wa kwanza, mzunguko wa kwanza, ambapo tukasema Coastal ilikuwa haijabadilika kama ilivyo sasa hivi. Pengine tunaweza tukasema mchezo wa leo dhidi ya Simba inaweza kawa sehemu ya kulipa kisasi kama afisa habari wao alivyosema, na tukashuhudia ile kutokana na kile ambacho amekuwa kikifanya katika mechi 3 4, tuseme mechi 8 hivi ambazo amekuwa na matokeo mazuri na bora ambayo amefanya wao wakae katika nafasi ya 4.
Siku zote mimi huwa siamini sana kwenye historia, mimi huwa naamini sana kwenye nini? Kwenye maandalizi. Yaani naamini sana kwenye wakati uliopo, umejiandaa vipi kwenda kutengeneza historia mpya ambayo unatakiwa uitengeneze kwa wakati huo, alafu huku nyuma ndio sasa watu wakikaa wakijadili ndio waanze kujadili haya ambayo uliyafanya leo. Wakati tunafanya analysis ya mechi ya Simba na Tanzania Prisons, nikakwambia kwenye mara ya mwisho Tanzania Prisons kushinda dhidi ya Simba ilikuwa ni mwaka 2022, si ndio? Lakini hiyo bado haiondoi maandalizi bora ya kila timu kuelekea mchezo wa jana. Kwa hiyo mantiki yangu ni nini? Mantiki yangu ni kwamba hiyo bado rekodi haiondoi maandalizi bora ya Coastal na Simba kuelekea mchezo wa leo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tunaamini kila mechi ina approach yake na kila mchezo hata kama mnarudia mara mbili mbili mtajiandaa kiutofauti na ambavyo mmejiandaa kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako, mimi naamini kwamba yaliyopita yamepita, yanayogangwa ni mengine ambayo ndio mchezo wa leo. Na mchezo uliopita mabao 3 nadhani ni sehemu tu ya mchezo mwalimu, na bahati mbaya Coastal hakuwa na huyu David Ouma ambaye yupo sasa hivi. Kipindi kile nadhani Coastal alikuwa chini ya Mwinyi Zahera. Si umeona? Ilikuwa chini ya Mwinyi Zahera. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza kuona kwamba kila kitu kuna wakati kimebadilika. Hata baadhi ya wachezaji na wenyewe wameingia kwenye vikosi vya timu zote mbili, upande wa Coastal na upande wa Simba, wameleta mabadiliko makubwa.
Naam, sasa Enoch Inonga Baka anaenda kukosa katika mchezo huo wa leo. Kuna shida yoyote katika eneo la backline? Kukosekana kwake kulingana na performance, current performance ya timu zote mbili.
Shida inaweza ikawepo. Shida inaweza ikawepo kwa sababu cha kwanza Enoch Inonga amekuwa ni msaada mkubwa sana. Wakati ndio maana wakati ambao Enoch alikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Kongo, kulikuwa na wakati unaona kama Coastal, kama Simba wana kusheki fulani hivi.
Wana struggle
wana struggle kwenye eneo lao la ulinzi. Ndio maana ulikuwa unaona shift zinakuwa nyingi sana. Leo hii akianza Hussein Kazi na nani Kennedy Wilson Juma, mechi ijayo utamuona anaanza Shefondo Maroni na Kennedy Wilson Juma na Hussein Kazi. Maana yake ni kwamba mwalimu alikuwa hana mtu sahihi ambaye anaweza akaanza naye kwenye mechi mbili mechi tatu, lakini wanakwenda kumkosa nani Inonga katika mazingira ambayo pengine hakutegemea, lakini hata waliopo wanaweza walimu waliobaki na kikosi wakafanya shift au wakatengeneza partnership ya haraka haraka ambayo inaweza ikawasaidia kwa dakika 90 na ikawapa matokeo. Kwa hiyo kuondoka kwake zikawa ni pengo kwa performance yake namna ilivyo, lakini vile vile inaweza ikawa ni faida kwa wachezaji ambao wamebaki.
Timu inaenda kucheza mchezo unaofuata kama Simba, tena inaenda kucheza dhidi ya timu ambayo imetoka kutoa sare na timu ambayo ni kubwa pia kwenye msimamo wa NBC Premier League. Ni timu ipi ambayo Beni inaingia na pressure zaidi na pengine matokeo ya timu zote mbili huwa yana katika mchezo unaofuata mbele yake huwa yana manufaa gani kwa timu zote?
Kwa timu nadhani Simba ndo watakuwa na pressure kubwa sana kwa sababu wanakuwa wanahitaji matokeo ili kupunguza hii joto ambalo linaanza kufukuta fukuta hili. Umeona? Sasa nadhani ukipita kwenye video vya kidijitali kule unaona namna ambavyo afisa habari anatupiwa maneno wa Simba kwamba anawacharura Anacharura sana watu.
anashutumiwa.
Kwa hiyo ili kupunguza hizi pressure zote Cha kwanza Simba watakuwa na pressure. Endapo Simba akipata bao la kwanza litawapunguzia pressure kubwa, kwa sababu watarudisha ile confidence. Umeona? Siku zote wanasema kwenye falsafa za makocha kwamba kuna wakati timu inahitaji kupata goli moja au inahitaji kupata penalti au kocha ili au kona ili kurejesha nini ile confidence ama ile kujiamini kwa wachezaji au utulivu kwa wachezaji, si umeona? Kwa hiyo Simba kwenye kutuliza confidence, kwenye kuongeza umakini kutawasaidia sana, lakini watakuwa na pressure kubwa sana Simba kwenye mchezo wa leo. Kwa nini? Kwa sababu wanahitaji wana kile kimuemue cha kupata matokeo ili kutuliza hali ya hewa. Lakini ikitokea Simba wamepata nafasi moja wakapata ya goli, inaweza ikawasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Pengine makocha wanaweza wasiwe na shida. Kwa nini? Kwa sababu pressure ni kubwa ya kupata matokeo na tambo nje za uwanja zinaendelea kwa, lakini vile vile kwa upande wa Coastal na wenyewe wanaweza wasiwe na pressure kubwa kwa sababu kwa nafasi waliopo hakuna kitu kipya sana la kipambania tofauti na kubakia ligi kuu. Wanahitaji ubingwa, japokuwa jana nilikuwa namsikia David Ouma anasema na wenyewe wanazitaka point, wanataka point nyingi tatu ili ziendelee kuwapa nafasi ya kuwa miongoni mwa timu ambazo zinawakilisha Tanzania kwenye michuano ya nini ya kimataifa. Kwa hiyo kwa mustakabali pengine David Ouma anaweza akawa na lengo lake kama kocha, lakini vile vile wachezaji na wenyewe wakawa na msupport kwa kile ambacho mwalimu anakiwaza kila siku kwamba one day itokee Coastal na wenyewe iwe miongoni mwa timu ambazo
iwe bingwa mara baada hivi. Coastal ni miongoni mwa timu ambayo imeshakuwa
bingwa. Kwa sasa hivi kwa ni uongo kusema Coastal labda itokee miujiza, simeona, lakini ni uongo Coastal kuwaona akiwa Ni soka, ni football, lakini uhalisia uzuri siku zote mchezo wa mpira miguu hauchezwi chumbani.
lakini si ni soka.
Kila kitu kiko hadharani, yes. Mtu anaona kwa ukimleta mtu Tanzania ukimwambia Coastal ni miongoni mwa timu zinawania ubingwa baina yake na Yanga atakushangaa mara mbili mbili.
Lakini Coastal ni miongoni mwa timu ambayo imeshatoa ubingwa kama sijasahau.
Miaka ile sasa.
Miaka hii sawa na kina Mtibwa,
sasa, yani miaka hiyo nadhani hata wewe kipindi yani Mtibwa kipindi kile ya kipindi hicho mimi ndo nazaliwa sana Mtibwa wanakuwa mabingwa back to back, unaona. Lakini Coastal ni kipindi kile hata wewe ulikuwa hujaona hata jua kwamba
lina wewe acha bwana mambo yako.
Si umeona? Kwa hiyo kwa namna hiyo yes inawezekana, lakini inaweza isiwezekane katika mazingira ambayo yapo, si umeona?
Naam.
Lakini tukirudi kwenye uhalisia wa vikosi kwa upande wa Coastal, nadhani una kocha mzuri sana David Ouma, lakini vile vile wachezaji wazuri sana Ray Matampi, kipa ambaye anaongoza kwa clean sheet sasa
hivi. Na wachezaji wa kongwe kama Ibrahim Ajibu
wa kongwe Ibrahim Ajibu, lakini kuna mix mle mle vijana Shomari Lawi, kina Charles Mfuko, umeona namna ambavyo
na Crispin Ngushi ambaye wameongeza pale
kwenye kikosi nani kuna Paul Kasindi kaongezeka kwenye kikosi miongoni mwa wachezaji bora sana eneo la katikati mchezo uliopita dhidi ya Azam wa kwanza, lakini alianza Ibrahim Ajibu.
Paul Kasindi,
Nadhani kwenye mchezo kwa namna ambavyo Simba wako bora eneo la kiungo kwenye mchezo wa leo nategemea sana kumuona David Ouma akianza na wao watu wawili, Paul Kasindi akimwacha yule Abdalla yule ataanza na Paul Kasindi. Mimi binafsi nilikuwa kocha ningeanza na Paul Kasindi, nikaanza na Ibrahim Ajibu. Kwa nini Paul Kasindi? Kwa sababu huyu toka Taburonedi aje Taburonedi alibadilishiwa majukumu akawa ni kiungo wa kukaba, lakini kiasilia ni kiungo namba 10 ambaye ndio majukumu yake. Kama ana uwezo wa kufiti kwenye eneo la kukaba na mwanzisha yeye, alafu naanza na Ibrahim Ajibu mbele yake ili huyu awe ni mtu wa kulainisha kina Crispin Ngushi wale kina
na kuwatengenezea nafasi. Tuishie hapo, sija ukasema unachambua namna watakukimbiza mbele. Naam, sisi hatuna la ziada, ilikuwa tukiangazia mchezo huu ambao utachezwa hii leo, Coastal Union dhidi ya Simba Sports Club ambao watashuka dimbani kwa ajili ya kugombania au kupigania alama tatu muhimu kwa timu zote mbili. Mimi ni Karibu Mashaka, nilikuwa na mchambuzi wangu Benito Misana ambaye tumezungumzia mchezo huu kinagaubaga zaidi. Nikukumbushe, endelea kusubscribe na kutazama video zetu, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya zinazoendelea kutokea ulimwenguni.